Baada ya vita vya moto vya siku 12 baina ya Iran na Israel, sasa kumekuwa na vita baridi. Ni vita vya maneno kutoka katika nchi zote mbili, kwa maana kutoka Israel na kutoka upande wa Iran. Israel kupitia waziri wa ulinzi Israel Katz anadai kwamba sasa wametengeneza vijana ambao wataweza kuidhalilisha Iran kwa kurusha makombora pamoja na ndege zisizokuwa na marubani na hata zile za marubani, baada ya mafunzo ya vijana wa Kiyahudi ambao sasa wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Iran, lakini huku akisema sasa mpango wao ni kumsaka yule aliyejificha, wakimaanisha Ayatullah Al-Khamenei ambaye wanadai kwamba wakati wa vita vya siku 12 alijificha licha ya kwamba walikuwa na uwezo wa kumfikia popote, na wakati huu akiapa kwamba wataweza kumfikia popote pale atakapojificha, anasema Bwana Israel Katz, waziri wa ulinzi wa Israel. Lakini anajibiwa na viongozi wa Iran ambao wanasema kwanza wameidhalilisha Israel katika siku 12 kwa kufanya mashambulizi mazito, lakini pia licha ya kupewa misaada kutoka nchini Marekani walidhihirisha ukubwa wao huku akishambulia kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani kwa kutumia makombora 6 tu ya ballistic, ambapo kambi hiyo ya Al Udeid iliyopo nchini Qatar wanadai kuiharibu. Lakini wakati huu kamanda wa jeshi la Iran IRGC anasema kwamba Israel itakabiliwa na aibu kubwa na ushindi wa Iran utakuwa ni mkubwa dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi ikiwa wataamua kurejea tena kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Kamanda wa jeshi la Iran Meja Jenerali Hatami amesisitiza ushindi wa nchi hiyo katika vita vilivyowekwa na utawala wa Israel, akisema adui alikabiliwa na kushindwa kwa fedheha na wakati huu ni wakati wa kubwabwaja. Hana la kuzungumza zaidi ya kujitia moyo kwamba wanaweza kumfikia Ayatullah Al-Khamenei na baadhi ya viongozi wengine. Adui alikuwa na mawazo potofu kwa ajili ya nchi, taifa na mfumo wa Kiislamu, lakini mawazo na nia zote hizi zilikatishwa tamaa na damu na juhudi za mashahidi, Meja Jenerali Hatami alisema wakati wa mkutano wa mashahidi wa vita wa siku 12. Anasema zaidi, adui hakuweza kufikia mipango na mipango yake ilipangwa mapema na alikabiliwa na alishindwa kwa kufedheheshwa katika mkakati uliopangwa na majeshi ya Iran. Hata hivyo, ameongeza kuwa ushindi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya Wazayuni ambao uliungwa mkono na silaha za madola tawala ya kimagharibi, msaada wa kifedha na kijasusi ni mafanikio makubwa ya taifa la Iran, na ushindi huo unatokana na kujitolea muhanga, mapambano na juhudi za mashahidi wetu wapenzi. Hata hivyo, amesema kwamba ikiwa Wazayuni wataamua kurejea tena kwa kurusha makombora pamoja na ndege zao, watakabiliwa na mashambulizi mazito tofauti na haya ya siku 12. Leo vikosi vyetu vya silaha na jeshi la fahari pamoja na wananchi ndio walinzi wa kweli wa uadilifu wa eneo na wa uhuru wa Iran ya Kiislamu, Meja Jenerali Hatami aliendelea kusema. Utawala wa Israeli uliendesha vita vya uchokozi visivyokuwa na msingi dhidi ya Iran mnamo Juni 13. Ulifanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo ya nyuklia, kijeshi na makazi ya Iran yaliyosababisha kuuawa shahidi zaidi ya watu 1000 wakiwemo makamanda wakuu wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia pamoja na raia wasiokuwa na hatia. Vikosi vya jeshi la Iran vilianza mashambulizi mara moja baadaye. Kikosi cha wanaanga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kilifanya mawimbi 22 ya makombora ya kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Israel, ikiwa ni sehemu ya operesheni ya kile walichoita Ahadi ya Tatu ya Kweli, ambayo ilisababishia hasara kubwa miji katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na maeneo mengi ya Israel. Usitishaji mapigano ulianza kutekelezwa tarehe 24 Juni, ulikomesha mapigano hayo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kusitishwa kwa mapigano kati ya Iran pamoja na Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.